Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni kuelekea msimu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2017, Chris Brown aiachie kazi inaitwa This Christmas akiwa na Ella Mai. Hii ni kazi ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye albamu yake Heartbreak on a Full Moon Cuffing Season. Kwa sasa pia ameachia kazi mbili ambazo ni maalum ama special kwa ajili ya sikukuu ya Christmas, na kazi hizi ni It's Giving Christmas pamoja na No Time Like Christmas, na ni kazi ambazo zimetoka kwa pamoja kama ambavyo mapema kabisa mwa mwezi huu alikuwa amekwisha kutangazia umma ama mashabiki zake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story ya kuwa na kwa muda mrefu sana alikuwa amemiss kuachia kazi kama hizi, so anazileta kazi mbili mpya na imekuwa hivyo. Hizi ndizo kazi ambazo kwa sasa zimetoka kwenye library ya kimuziki ya msanii Chris Brown. Upande wa kushoto kama ambavyo unaona, hiyo ni artwork ya kazi ya kwanza It's Giving Christmas, na ya pili ni No Time Like Christmas. Kazi zote mbili, na sio mara kwanza kwa msanii Chris Brown kuhusu kwenye kazi za msimu wa sikukuu kama hivi, ukiachana hizi ambazo amezitoa na hata hiyo kazi ya mwaka 2017, kwani before hapo mwaka 2007 alishiriki kwenye single ambayo ilikuwa inapatikana kwenye movie itwayo This Christmas kwa mwaka huu 2007, ambayo Idris Elba, Rachel Devine pamoja na Regina King walihusu. Na mapokezi hizi kazi mbili sasa hizi mpya za sasa zimekuwa ni tofauti kidogo, hasa reaction upande wa mashabiki ambao wamemlalamikia pakubwa kuwa msanii Chris Brown kazi zake nyingi zinafanana pakubwa sana na kuwa hakuna tofauti kati ya kazi moja na zingine, hasa miaka hivi karibuni. Na hata hizi kazi zote mbili amepita mule mule, na wengine kumshauri kuwa it's better sasa ni muda msanii huyu kubadilisha utayarishaji wa kimuziki, kwani materials ama style ya muziki ambayo amekuwa akiuachia ni the same. Kwa mfano, Howard Unlocked walishare hizi ni screenshot za kile ambacho walikuwa wamekitangaza msanii Chris Brown kuwa kazi zake hizi mbili zingechelewa kutoka kwa siku ya jana, na kisha hii ni screenshot ya pili ambayo aliyothibitisha umma kuwa tayari kazi hizo zimekwisha kutoka, na Howard akaandika hivi: Chris Brown amesema kwamba lebo yake imechelewesha kuziachia kazi zake mbili, lakini tayari zimekwisha kutoka rasmi. Na mashabiki sasa kwenye comments, kwa mfano huyu jamaa anaitwa Jimmy Gawe akasema kwamba Chris Brown ni muda sasa wa kutafuta watayarishaji wapya kufanya naye kazi, kwa nini beats zina sound the same, na hiki ni kitu ambacho kinamchelewesha kuwa msanii mkubwa zaidi. Faren Bakot akaja kusema kwamba Chris Brown amekuwa akitengeneza muziki ule ule kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Blue Boy 226 akasema kwamba msanii huyu amestack pale pale, yani kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka huu, kitu ambacho anakifanya anadeliver maadhi ya muziki ule ule. Anika Barrett akasema kuwa kwa nini kazi zake zote zinafanana vile vile tangu mwaka 2013. Mocha BC akasema kazi zake zinafanana vile vile. Mani Noi akasema kuwa Chris Brown kazi zake zote kwa sasa zinafanana. Subresh akasema kwamba kazi hizi pia zinafanana kama kazi zake zingine. Traveling Jamin Pitch akasema kwamba sio kwamba sipendi, lakini kazi hizi zinafanana kama kazi zingine 800 ambazo tayari amekwisha kuziachia. Na kuishia hapo akasema kuwa hata kazi hizi yani hazijaendana kabisa na vibe la msimu wa sikukuu za Christmas. Sparkle akasema kwamba maadhi ya muziki wake ni ule ule, yani kwamba kazi zinafanana vile vile kama ambavyo amekuwa akifanya. Lips No Hips akasema kwamba ni bora angemtafuta mtu mwingine kufanya kazi hii. So hii ni kwa uchache tu reaction ya mashabiki ambao wameonyesha kutokufurahishwa na hizi kazi mbili za msanii huyu ambazo wengi wamesema kuwa almost, licha kwamba hizi ni kazi mpya, lakini kile ambacho amekifanya hakina tofauti na kazi zingine ambazo amekuwa akiziachia upande wa albums pamoja na single, hasa mfanano mkubwa upande wa beats na kile ambacho amekuwa akiimba kwenye kazi husika. Zisikilize kazi hizi mbili mpya, It's Giving Christmas na No Time Like Christmas, na kisha shusha komenti yako. Je, wengi ambacho amekizungumza ni sahihi kumhusu msanii huyu na mfanano mkubwa sana na kazi zake nyingi ambazo wameweza kuzisema hapo? Hii hapa ni SNS Manager.